Baada ya kusambaa video mtandaoni ikionyesha mto umejaa maji na mamia ya ng'ombe ikisombwa na maji, na video hiyo ilikuwa ikisemekana imetokea wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Ayo TV na millardayo.com tumefunga safari zaidi ya kilomita 180 kutoka Morogoro mjini hadi wilayani Kilosa kwa lengo la kupata ufafanuzi wa video hiyo. Kamati ya usalama ya wilaya ya Kilosa ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ndio mkuu wa wilaya Shaka Hamdu Shaka imefika katika mto huu wa Mkondoa kwa lengo la kujiridhisha, kujionea hali ya kiwango cha maji kwa siku ya leo. Na baada ya kutembelea katika mto huu, DC Shaka akatolea ufafanuzi wa video hiyo inayosambaa mitandaoni kuwa haikutokea wilayani Kilosa bali imetokea katika nchi za jirani. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Sisi wilaya ya Kilosa pamoja nami na kamati ya usalama ya wilaya tumepata fursa leo hii ya kukagua na kutembelea baadhi ya mito yetu, lakini na baadhi ya mifereji ambayo inatiririsha maji ndani ya wilaya yetu. Kwanza niseme tu kwamba wilaya iko salama, tofauti na taarifa ambazo pengine zitakuwa zinaonekana zinatembea hasa katika mitandao ya kijamii. Nimeona na nimekuwa nikiulizwa na watu wengi na baadhi ya vyombo vya habari mbalimbali wakitaka kujua juu ya uhalisia wa video ambayo inatembea ikionyesha kwamba pengine kuna sehemu ya mafuriko yametokea ndani ya wilaya ya Kilosa na mifugo imeweza kusombwa na maji. Niseme tu kwamba wilaya yetu iko salama na hakuna mafuriko yoyote ambayo yametokea hadi sasa. Tunamshukuru Mungu, hakuna mafuriko yoyote ambayo yametokea hadi sasa, na wananchi wa wilaya ya Kilosa wako salama, wako na amani, lakini mali zao ziko salama. Na sisi kamati ya usalama wilaya tumeendelea kumonita kwa karibu sana ili kuona kwamba hakuna athari yoyote ambayo inatokana na mvua hizi ambazo zimekuwa zikiendelea. Tofauti na tulivyozoea huko nyuma, maafa na athari imeweza kuepukika. Lakini kipekee nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akiangalia wilaya hii ya Kilosa hasa katika miradi ya maendeleo, lakini sio miradi ya maendeleo tu, lakini hata katika kuwafanya wananchi wa Kilosa kuishi kwa amani, kuishi kwa utulivu, lakini vile vile kufanya shughuli zao za kiuchumi. Mvua hizi ambazo zinaendelea, kwa mujibu wa historia ya nyuma tulikotoka, leo hii ingekuwa tofauti kabisa. Lakini jicho la Dr. Samia limeiona wilaya ya Kilosa, tunamshukuru sana. Ametupatia karibia bilioni 13 ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa mkombozi katika ujenzi wa miundombinu. Ujenzi wa miundombinu kwa maana ya ujenzi wa miundombinu ya barabara, kwa maana ya kazi kubwa imefanyika katika kurekebisha barabara ambazo zilionekana kwamba zinachepusha maji kwa kasi zaidi na kuingia mitaani kwa wananchi. Lakini ujenzi wa mifereji ya kisasa kabisa ambapo tumekwenda na madiwani wetu, mmewasikia wote wanashukuru kwamba tofauti na miaka ya nyuma, saizi tungekuwa tuna makundi ya wananchi tumewahifadhi maeneo, lakini kwa mwaka huu imekuwa tofauti kabisa. Na kama mnavyofahamu kwamba wilaya yetu hii sisi iko chini na iko bondeni. Kwa hiyo maji yanapokuja kwa nguvu basi yanajaa sehemu za mto, lakini vile vile sasa yanapojaa ndio sasa yanakwenda yana flood na kuja kwenye mitaa ya wananchi. Jambo ambalo kwa mwaka huu bado naendelea kugongomelea msumari kwamba tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba jicho lake limeona kwenye kuondolea kero na shida na adha inayotokana na mafuriko wananchi wa Kilosa, na hadi mvua hizi kufikia leo hatuna athari yoyote, si kwa binadamu wala sio kwa mali za wananchi wetu ndani ya wilaya ya Kilosa. Kwa hiyo hata hiyo mifugo ambayo inaonekana kwamba imebebwa na maji haikuwa wilaya ya Kilosa. Na bahati nzuri dunia ni kijiji, tumejaribu kupekua pekua huku na huku, tumeona mifugo ambayo inatumika kufananisha na jambo la mafuriko kwenye wilaya ya Kilosa ilitokea mwaka 2020, tena sio Tanzania, ni nchini Mexico. Ukienda kwenye mtandao huko, ukienda ukipekua utaona maafa yale ambayo yalitokea Mexico. Sasa mimi niwaombe wa Tanzania wenye mapenzi mema, na nadhani sio vyema kutengeneza vitu ambavyo vinaweza vikatuletea taharuki kwa namna moja ama nyingine.
Mbele yangu hapa hizi zipo ni vipimo vya maji vinavyoonyesha kiasi cha maji ambacho kilichopo kwa siku ya leo Kwa eneo la Kilosa. Ile kule ni kipimo chetu cha kwanza ambao ni geji namba 1, inaonyesha kiasi cha maji kilichopo kwa siku ya leo ni kiasi cha 0.42, ambapo ndio kipimo kinachosoma mpaka muda huu. Na kinachofuatia ndio kipimo kile pale geji namba 2, na hii ni geji namba 3. Vipimo hivi vinaonyesha ni kiasi gani cha maji inapokuwa kwa siku, kwa maana kwamba ili kuweza kupatikana kwa mafuriko tunamaanisha kwamba geji namba 1 inatakiwa iwe imeshafunikwa na maji, namba 2, namba 3 mpaka maji yanapofika kwenye eneo la flood mark, ambapo flood mark ni eneo la juu kabisa la mto. Lakini kwa hali tulionayo mpaka sasa hivi Kilosa ni hali ni ya kawaida, na kiasi cha maji kilichopo kuna ongezeko dogo tu la maji kutoka kipimo kilichosoma jana 0.36 na leo tunasoma 0.42, na ambapo kiasi hicho kilicho ongezeko hilo ni la kawaida ambalo haliwezi likasababisha madhara mpaka kusababisha mafuriko.